Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na the mental health ya hii raia isiyo ya kawaida. You guy, unaendeleaje jo?
Hiyo raya mimi niko fiti kabisa, sina kama neno.
Yeah.
Ye holiday na nibamba tu mdogo mdogo.
Yeah. So umekuwa ukidu nini?
Nimekuwa niki watch movies za kawaida, si unajua.
Yeah.
Na watoi hapo tuna watch nao.
Yeah.
So ile movie imekuwa ikirudiwa tu ni ile ya Yesu, you guy.
Yeah, yeah.
Si kama ushaiona ile ya Yesu.
Yeah, nishai watch. Nilikuwa na look forward to hizo movies like back in the days as a kid.
Mm.
Oh.
KBC ilikuwa inaziletaga jo.
Oh.
Mm.
Achikijo Yesu jo yuko pale tu yuko like, mmoja wenyu atanisaliti.
Mm. Hey,
Yeah.
Tulikuwa tuna watch nikaona ule anaitwa Petero vile aliruka Yesu, you guy.
Yeah. Mara tatu jo.
Alitoa jo, sijui mtu huyu, simjui jo, akashikwa mashati.
Yeah. Alafu wajoga shida wagani Petero ni kamlami fulani hivi.
eh,
Kako sijui
I think ilikuwa raya ya kwanza kujitoa kwa noma in history.
Yeah, jo, lazima. Lazima, oh.
Kuna raia ilimfuata mpaka kejani kwa
Eh,
Yeah, yeah.
hiyo movie. Ikasema mtu huyu nilimuona na yeye.
Yeah.
Akatoka nje jo, you guy, na mwiko.
Iko sijui mtu huyu.
Jo aliruka Yesu mba.
Alitoka na mwiko, alitoka na mwiko, mwingine akatoka kijiko.
Yeah.
So hiyo ndo weekendi
Eh,
Yeah.
nilikuwa na cheki Yesu akafufuka, ile mawe ina roll.
Yeah.
Unajua nikiwatch nikiwa mtoi sikuwa najua vile movie huwaga zinatengenezwa.
Yeah, yeah.
So hiyo mawe ikiroll, hiyo jiwe ya round, nilikuwa naona yenyewe there is power.
Na this time uliona ikirwa laje?
Si niliona jo ni camera tricks, you guy jo. Sikuwa najuaga jo.
Yeah, nasikia hiyo jina camera tricks.
camera tricks.
You guys utulie.
You guy ni production.
Yeah, najua.
Sasa ilikuwa inanibamba juu unajua watu hiyo inawabamba, hii amefufuka, mnayemtafuta yupo tena.
Yeah.
Eh,
Amefufuka. And then kuna raia ilikuwa imeshika hizo ma bed sheet.
Okay.
Unajua Yesu alikuwa amefungua hizo mastaff.
Oh. Oh, so vile ali arise aliziacha hapo.
Aliziacha hapo juu alitoka akiwa ndede.
Alitoka ali arise akiwa ndeve.
Mzee Yesu juu aliacha kila kitu jo, mpaka kale kangodha jo.
Yeah.
eh.
Sa
Kuna raia ilikuwa imeshikilia, yuko hapa.
yeah.
Sijaifikiria story.
Sina shida. Oh. So nikalitoka hapo akauliza na iko wapi Mary Magdalene?
Si unajua, that was a walk of shame.
Alitoka hapo kwa hiyo shimo you guy akiwa ndede jo.
Eh, eh.
Yeah, utatumiaje jina Shimo na jina Ndeve? You guys, situlie.
Jo. So
Kila mtu ingia kwa shimo akiwa ndeve hivi. Ni gani hizi unatuanzia tena hii?
you guy ni movie jo. Hii movie ni famous mbaya.
Mm,
Yeah. So ulikuwa unaiwatch KBC ama?
Hii movie. Ilikuwa tunaiwatch kwa TV.
Yeah.
mm,
Cause KBC kunaletaga hizo movies like back in the days and I used to look forward to that yani.
mm, mm,
Yani mpaka nashindwa like the child I was, nikiangalia the man I am today. The child is disappointed like.
Jo juu. Juu unafaa kuwa ulikuwa pastor hivi. Hizo movies zilikuwa zina inspire haya mbaya.
Yeah. Yes, because na inspire watu sana.
mm, mm,
Hey, but hizo siku jo, hey, nilikuwa na look forward to hizo. Alafu kwanza nakumbuka ile time tuletwagwa movie ya Samson. Hey. Mletwaga hiyo? Kwa sisi tuletwaga zile Primo, na vile Primo ilikuwa na kuja na watu wa, ilikuwa ni Kenya Film Commission, kuna kama ikikuonyesha watu ma movie.
Tuliletewa. Yeah.
mm, mm.
You guys jo nachikijo Samson jo anaangusha kikeja hivi you guys.
Yeah.
You guys ulitry hiyo?
Nilitry, you guys, jo.
Kwa mimi nakumbuka jo nikienda, you guys nilikuwa naenda pale, yeah?
Eh,
Nashika mlango mbili zote jo za mother na try kuiangusha. Jo sana shindwa ikianza kuanguka itaangukaje jo.
muishi wapi?
Alafu unajua place hizi jo Samson kuenda jo ni hizi maeria za kwenyu jo. Akina Dhidiwa. Uliona kuna keja fulani jo ilibidi raya jo zishuke huko jo, ilichapwa kikrak kingine.
Eh, kicrack, eh?
Ukienda pale kama Samson kwa mimi kama Samson, shida ni keja inakudundia uamke. Mi nilitry kuangusha keja jo. Yeah, mi nilitry hiyo.
Ay, ay, ay.
You get ulikuwa unawatch hizo movie?
Yeah, lakini nilikuwa nabambika sana na za Moses.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah, Moses ilikuwa ngana Camera tricks.
Mao ile Yeah. Zingine kali.
Kibao, 'cause unajua ikifika kwa hizo maplagues lazima zingekuwa ashu.
Yeah. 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 Yeah, nakumbukaga hizo.
Kwa naona like, if you resist the will of God, wanatumia anything.
Yeah. Moses nilikuwaga kijiti na tantunyoka ma.
Yeah. Moses ndio alicheck hiyo burning bush.
Oh.
Alipigaga ile waba.
Yeah.
Stroke the rock.
Ikageuka mara mbili. Sasa unajua tukiwa watu wetu tunashindwa mbona hii waba ianguki hizi raya hizo zinatembea na waba
Yeah, iko kando jo.
iko kando jo kiraya. And then kuna zingine watu wengi wakitembea wanaona ati tu fish ni kama aquarium.
Yeah. Yeah, yeah.
You guy jo. Hizi movie jo zilikuwa ni za kiraya.
Hiyo ndio kitu ilifanyika. Kwani unasema ni movie you guy?
Ni movie.
Umetumia Biblia.
That's what happened.
That's what happened, you guy.
You guy, hiyo ni movie jo.
You guy, acha zako za ovyo, you guy.
You guy.
Alafu najua the distance from Egypt to walikuwa naenda going back to Israel.
Yeah.
Israel.
Yeah, I think ilachukua ni 40 years.
40 years.
Na raya zinasemaga haizi chukua 40 days ama inakuwaga ni distance kidogo, eh?
Every day kama unataka kucover hiyo distance,
In 40 years mtatembea 40 meters.
40 meters.
So alikuwa anatembea kidogo alafu ana rest. You guy, it happens, man. It happens. Yeah. So mi kuna movie gani tena nilionaga hizo siku? Yeah, of course nakumbuka hiyo ya nani?
Kuna Jonah being swallowed by the whale.
Yeah. Jonah and the Whale. Oh, hiyo mi sikuwatchigi. Hiyo Jonah sikuwatch. Mi zile niliwatch ni hiyo Samson, Jesus na Moses. Vile Moses alipatako ka Red Sea hivi. Alafu najua kilonibambaga ni vile raya zinasemaga ati never read the Bible literally. Inafaa kuwa figuratively. So unajua inamaanisha kaa ni figuratively, inamaanisha the burning bush ilikuwa pale Koinange Street. You guy. You guy. So hata sisi tumeanza na history ya Easter. Wacha tuonge jojo ya Yesu wa Tongaren jo. So Yesu wa Tongaren jo last week ametokea. Ilibidi jo makarao watumwe kwake ndio wamuassure of security. Cause nyinyi si watu wazuri jo. Tayari jo mlikuwa mnataka kumsulubu. Cause mimi nilikuwa nafikiria wasa wana joke that this dude's life is not at risk. Wacha mpaka nisikie jo raya ziko zinapitia kwake jo na msumari jo. Zinamuonyesha jo hii ni yako jo. Tunangoja Friday.
Food for thought.
Yeah.
Kuna raya zilikuwa zinatisha mpaka tutoi.
Yeah.
Papako ngoja.
Yeah.
Papako tumemchengea msalaba. Watu hiyo. Unajua huyu ni Yesu ako na watu wengi you guy.
Yeah. Yeah, yeah.
Unajua watu isa ya sapa wanauliza, papa kwani unataka kujiua ama nini? So,
Yeah. So Ian, ulichekeaje story jo? Yesu ametokea, anajitetea. What stood out from here kujitetea?
The fact that alisema yeye he doesn't celebrate Easter on na sisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. So hiyo kumaanisha sentence yake ashai postpone. Na tena kusema he can't die twice.
Yeah.
Yeah. So huyu Yesu mwenye ako hapa, huyu ni Yesu ame come to stay.
Yeah. Oh.
But cause unajua Yesu kama if it's the second coming of Jesus, alikuwa tu bebe.
Yeah.
Yeah, but naona tu rapture na mwafu mko hapa.
Yeah, you guys, jo. Yeah. Yeah.
Actually anatubeba ujinga.
Lakini kile nashindwa ni sasa huyu Yesu, vile na watu wake ni watu wa ngono wametokea wapi sasa? 'Cause kawe ni Yesu, haufai kuona shughuli na vitu kaa ngono. Inafaa kutu anatuambia tu hawa watoto wangu hata si ngono. Hawa alitokea tu. Taki maji jo kanuke. Yesu atongere njo iko ndethe jo. Iko pale amefanya kazi. Alafu nje kutokea wezi. Alafu wezi wanamwambia tulirudi kama wewe. Thieves in the night. Kabla tafute nguo yake inakuwa tena ni shida tu. So kuna huyo Yesu wa Tongaren. So you guy, history ya Yesu wa Tongaren unaionaje jo?
You guy, unajua hii raya mahali nilishtua ni mahali mpaka Easter yako na yake.
Yeah.
So huyu ni Yesu mwingine tu, si yule Yesu mwenye si tunajua kiraya.
Huyu ni Yesu wa Tongaren, you guy.
Juu alianza, unajua hata hii Pasaka yenye nyinyi mnasherehekea siichui, sababu mimi nangoja mwezi wa 6.
Hadi kwa mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Yeah.
Zikashindwa sasa unangoja ndio udedi ama uko na birth certificate.
Yeah.
Unajua inaweza kwa labda ako na hiyo birth certificate.
Yeah, yeah.
Alisha dedi. Si alidedi 2000 years ago.
Yeah.
Eh.
Lakini unajua kitu ile moja hatujajiuliza ni hii raya ilikuwa wapi hizi siku zingine zote?
Mm. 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 Mm.
First of all, are you the son of a carpenter?
Mm.
That's number one.
Eh.
Babako anaitwa Joseph. Wewe try kumagine buda hii raya angekuwa alive.
Mm. Mm.
Hapo jana ananiambia jo siitwi Joseph jo.
Eh.
Alafu ananiambia jo, alafu the next thing ananiambia ni haukuzaliwa na ni tokani Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mimi na mama yako tulitenda ngono. Yeah, jo, Yesu jana shida jo ni aje. Lakini amekuwa akijitetea sana.
Mm. Mm. Mm.
Inaonyesha vile maisha waga sweet jo. Kwa amekataa kwenda.
Ah. Mm.
Yeah, amekataa tu kuishia kabisa.
Ah, oh.
Mpaka kuna vile alikuwa anajitetea, msikia akijitetea na kitabu cha Isaiah.
Mm.
Isaiah 53.
Mm.
Hiyo niwe tutafutie Isaiah 53 jo. You guys ulionaje story ya Isaiah 53?
Mm. Mm. Ah, you guy yo.
Kakikunukia unajua lazima uquote Bible.
Hey, you guys raya zinajua kuquote. Hizi raya zinajua kuquote mbaya.
Yeah.
Kakinuka juu unajua ikikuja ni mambo na raya zinataka kusulubisha.
Yeah.
I think your death ni painful mbaya.
Yeah, ni painful.
Unajua si tumezoea, unajua waizi sahii wamegraduate, wanachomwa. Lakini walitoka from way back jo. From kusulubishwa you guy.
Yeah.
So
Alafu try kuimagine tena kitu kingine hatujafikiria.
mm,
Huyu Yesu alikuwa youth at some point.
mm, mm,
Na unaweza pata akiwa youth alinyang'anyaga mmoja wa boy wake dem.
mm, mm, mm,
Alafu boy wake akakuja akaoa huyo dem.
mm,
Alafu sasa siku moja huyu boy wake ule saizi ameturn into a disciple, bado uko na machungu na Yesu, lakini anatry kumforgive.
mm, ah,
Yuko like, wewe Yesu wa Tongaren, mi nakufuata, mi ni moja wa disciples wako, so nitakufuata tu.
mm, mm, mm,
Lakini sasa akitenda ngono na wife, ndio amechapa wife dogi, wife yuko Yesu, Yesu, Jesus Christ.
mm, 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 mm.
Unajua hapo za disciple anaanza toka akiwa ndethe jo, aende kutafuta Yesu wa Tongaren, you guy.
Eh, eh.
So wacha saizi tusikie kutoka kwa kitabu cha Isaiah 53. Kitabu kinasema vipi? Alafu mimi nitawabreakia down. I know these things, you guys.
Ah? Ah, wacha nisikie, unajua hizi raya za church.
Hii raha inacheka tu.
Hebu inasemaje ya?
Tusome.
Najaribu kuangalia ni context gani alikuwa
Mm, mm,
Tusome kitabu cha Isaiah.
anajitetea because yote
Yeah, 53. I don't know if it's chapter 53 ama it has to be chapter, yeah.
mm,
chapter 53 has 12 verses.
Yeah, verse 1 inasema.
Verse 1 nasema, who has believed our message?
Yeah.
To whom has the arm of the Lord been revealed?
Yeah.
He grew up before him like a tender shoot and like a root out of the dry ground. He had no beauty or majesty to attract us to him, nothing in his appearance that we should desire him.
Yeah.
He was despised and rejected by mankind,
Yes.
mm,
Si ndio ige? Si tume reject Yesu wa Tongaren.
mm, mm,
a man of suffering and familiar with pain.
Yeah, jo.
mm,
Like one from people hid their faces, he was despised, and we held him in low esteem.
Tunaona. Yes, you see?
mm,
Ni hapa tu katikati yenyewe watatu, mi tu ndo nimeshikilia Yesu wa Tongaren in high regard.
mm, mm, mm. Si tumemkataa.
Yeah, nyi mmemkataa. Mi ukiniuliza nakwambia that's the real Jesus.
Eh. Mm,
Yeah, jo. So nachikiaje you guy?
mm.
Hiyo verse mchikila jitetea nayo kitabu cha Isaiah 53.
Eh, nacheki alikuwa amenini, unajua kishaguza hapo a man of suffering, hiyo inapelekana na yeye
Hiyo ni verse 3.
Yeah.
because yenyewe yeye ni a man of suffering.
Yeah. Na pia umechikio place ati he does not look good.
Mm.
Yeah.
Mm.
Alafu watu wanamhold, hakuna mtu anamhold in high regard.
Yeah. With low esteem.
Wanamhold chini kwa chini.
Yeah.
Eh, chini kwa chini juu nilisikia alisema kuna raia ilikuwa imekaa hapo kwake.
Yeah.
I think ilikuwa na misumari ama cross or something.
Yeah, yeah.
Na ni kama ilikamkumtishia, so alikuwa anahojiwa anasema kwanza kuna wale wamekunikujia na misumari, nataka niwakumbushe vile Biblia inasema.
Yeah,
Anajitetea na hiyo Bible.
yeah. Yeah. Ulisikia kibonga juu ya cheo changu
Nilisikia akisema hata ile cheo niko nayo pinguni sijawahi sikia mahali ambayo mimi nasulubiwa.
mara mbili.
Mara mbili. So according to yeye alisha dead mara ya first.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Na hajatuambia ni mwaka gani, but si tunafaa tu kujua alidai na sasa amerudi tena mara.
Alafu unajua mkimshika, yeah, kan mi yeye Mkinishika naweza toka from quoting the Bible to quoting the constitution.
Eh? Mm. Mm. Mm.
Yeah. You know what it means to cause grievous bodily harm. Jo, mwambia jo, si kitabu, nakwambia katiba
Mm. Mm.
Kati.
inasema kuwa ukidhubutu kucause grievous bodily msumari ya kwanza jo.
Eh, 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 eh.
Lakini mnamdautaje?
Mm.
What if he's the one, you guy?
Mm.
Because ilisemekana he'll come as a thief in the night.
Mm.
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 What if he's the one?
Mm.
Sasa shida ni nini jo?
Mm.
Unajua mapasta upenda kuondoa mawife za watu jo.
Mm.
Mm.
Pate jo ira yako jo. Literally coming as a thief in the night.
Mm. Mm.
Coming in someone's wife.
Oh, Jesus fucking Christ. Kumbe ni wewe.
Eh, eh,
Watu wanashindwa jo ni aje jo.
eh.
So ira ya alafu vile najitetea na Julai.
Mm, mm,
I expect Julai ifike.
mm.
As in, kwa nini?
Julai ikifika atajiteteaje?
Ataquote Bible tena.
Yeah.
Israel waga hivyo. Ataquote tena Bible.
Yeah.
Aseme sasa unajua niko karibu kuzaliwa. Sasa siwezi kuuliwa na nazaliwa Disemba. Mwache nizaliwe kwanza. Because next year anazaliwa.
Ataipushuka mbele. Yeah.
So haezi die tu hivi hivi.
Mm-hmm.
Lazima mpatie time juu ni kama ako kwa mimba anaenda kuzaliwa.
Yeah. Alafu najua ana za ovyo.
Eh?
Huu Yesu ana za ovyo.
Eh.
Sana.
Muaga na za ovyo you get.
Eh.
Nikikonisha dungia akina nanijo, akina Prophet Owuor
Eh. Mm.
Mm.
na nani tena, akina Prophet Ezekiel.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Patieni Caesar what belongs to Caesar.
Mm. Mm.
Mi ndio nimefanya, mnafanya hii miujiza yote, hamjaniletea chochote. Leteni kitu bwana,
Oh, Lord of Lords.
Eh?
si ndio?
Eh.
The Lion of Judah.
Eh.
You guys have, hey.
Ana za ovyo.
Wanatembea huko na mabenz na manini, ye yuko too simple jo.
Mm. Ako tu simple. And then pia church yake inakaa ni ndogo jo, wafuasi mafans ni wa less. Naona kama mafans ka 10 15 hapo wale wanabelieve ni Jesus.
Au unajua pia nakwambia raya za huko hazina za ovyo jo.
Mm. Eh.
Mm.
Mi naweza tokea jo kwake jo.
Eh.
Niko Yesu. Yesu tafadhali, niko na kaswende.
Mm. Mm.
Nibariki kaswende ishe kwa mwili.
Eh. Eh.
Kakwende.
Yeah. Yeah, jo.
Eh.
Kaswende kakwenda you guys.
Eh.
Yani ikienda nitakufuata siku zangu zote hapa ardhini.
Mm. Eh. Ah.
Yeah, jo. Alafu sasa kwambia wacha niibariki.
Ai ni mm.
Unajua ndio uibariki lazima uiunleash jo.
Mm.
Mm.
Eh.
Anaiangalia jo anakwambia hii tupatane tu mbinguni. Kwambia jo,
Headquarters.
Eh.
huku si kwako.
Kuwa na hiyo title ni noma you guy. Kuwa na hiyo title ni noma juu hata akiibiwa huwezi report kwa karao.
Yeah. Yeah.
Itabidi tu amevumilia.
Kwani? Kwani?
Ai, ukikutana na Yesu OB you guys, una lose hope na life jo. Umeenda hapo you guy kuomba msaada, unaambiwa hata Yesu si ndio huyo. Kwake kulivunjwa jana. Unaona ni kama ako na haraka.
Alafu aweze raia ilivu nini iliiba kwa Yesu.
Eh.
Yesu ameenda kuripoti.
Yeah. Yeah.
Eh.
Raia iliiba kwa Yesu ikishikwa.
Eh, eh.
Eh.
Pia unajiita kama ndio shetani.
Eh.
Kwa sasa koli vya Yesu yeye ni nani?
Eh, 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 eh.
Naambia tu zile raia jo,
Mm, mm.
Eh.
mimi hata hizi sheria za ardhi hazitaweza na mimi.
Mm.
Mm.
Mimi ni shetani mwenyewe.
Eh.
Eh.
Pia yeye tupatane.
Eh.
Tupatane huko juu. Yenyewe jo.
Eh.
Hii story ukiangalia
Eh.
Ni noma hata makara wa hiyo
it's just ridiculous.
Pia
area niko sure wanapata problems.
Yeah.
Juu akamshika bila kumezea and then wamfungie cell. And then Sara yeye iko huko, mimi ni Yesu, unajua nafikiria ni chizi.
Mnatupa Yesu korokoroni.
Mnatupa Yesu korokoroni namna gani jo?
Eh.
Yeah.
Alafu unakamwizi hapo, mimi ndio Barnaba, mniwachilie. Mmeshashika Yesu.
Renyeja kanisa kunukia kawe ni thegi.
Eh.
Sasa tupeleki kotini, mtasulubiwa pamoja. Hapo ndio wewe mwenyewe ndio utaanza kumkashifu jo. Iko usi Yesu wa ukweli jo. So
Shida ni kuna raya zilichop na huu msee.
yeah.
Na hazijakaa out.
Mm.
Yeah.
I think ndio tuna understand tu hiyo mtaa, tuseme wasee hawana Hawana haraka na amwarakishi be proper.
Mm.
Yeah.
Because I'm sure kuna raya ziko zinacheza na huyu Yesu back in the days.
Lakini unajua nini, hii kitu ya Uluya ni mushindwa nayo.
Mm.
'Cause mi Waluya ka kuna raia na heshimu hapa Kenya ni Waluya.
Mm.
'Cause hapa angalia hizi tribes zingine zote ni maconmen tu, akina Pastor Kanyari, Prophet Owuor, Gilbert Deya, Prophet Ezekiel, unajua
Mm. Mm.
Mm.
maconman wa nini.
Mm.
Waluya raia katokea Jehovah Wanyonyi, mi ni Mungu.
Mm. Mm.
Mi ni Mungu.
Died.
Alafu Mungu akadedi. Si ndio? Na ile time Mungu alidedi, utapata kuna kwa hiyo village kuna watu walipitia shida.
Mm. Mm. Mm.
Hii shida yote ni Mungu amekufa. Alafu after hiyo raia ingine ikaamka tu, mi ni Yesu.
Mm.
Nacheki hizi tribes zingine zote angalia, ni mi ni prophet, mi ni
Mm. Mm. Mm.
Mtumwa, wanakuanga na watumwa.
Mm. Mm.
si ndio? Hii raia iko jo, mi ni Yesu.
Mm.
Yeah. Alafu kuna kawaifa hapo jo, enda utengeneze chai.
Mm. Eh?
Kanaenda kutengeneza chai jo.
Na hizi raya Yesu na Mungu ziko area moja ama area tofauti? Because inaweza kuwa funny sana, unapita kwa Yesu, unaenda straight kwa Mungu. Mko tu hapo mnapita kwa barabara, unajua sasa Yesu anaishi hapo, ngoja nikuoneshe kwa Mungu. Ukienda ocha, Mungu naye anaishi hapo mbele. Hizi raya zinawasurround ziko na mashida na Mungu na Yesu wako within.
Yeah, jo.
Heaven court.
Yeah, alafu unajua kilikuwa inanibamba, jo, ati heaven.
Mm. Eh.
Kitu inanibamba ni ya kwanza kuitwa Jehovah Wanyonyi.
Eh. Eh.
Yeah, yani alichukua Jehova lakini hakudrop Wanyonyi.
Eh.
Just in case kamnukie.
Si ndio? Unajua mimi ni Jehovah Wanyonyi.
Eh.
Alafu so mimi na respect hizo raya cause si kwa ubaya, but tutajuaje si Yesu, unajua?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Cause kitabu cha Isaya
Mm. Mm.
Nimesema.
ya 53 kinasema he'll be rejected. This two tunai reject sisi kwa podcast tumetafuta kama content tunacheka ira, yeah?
Eh.
Yeah, we will hold him with low esteem.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, so.
Lakini saa afu huyu msee ni mpoa sana kusata sacrifice hajaitisha.
Mm.
Mi lakini za enjoy.
Mm.
Za kwa hapo jo naitisha kuku.
Mm.
Alafu niza kwa hapo jo natishia kina nani Wetangula jo.
Mm.
Hawa Luya wa hiyo area.
Ah.
Mi ndio nilikupatia hicho kiti, cheza na mimi.
Mm.
Cheza na mimi utaoja utajionea.
Hata kuna wanyonyi.
Wetangula iko pale, iko like zile za
Ah, Weta anaweza ng'oa you guy. Unajua ikikuja kwa mapoliticians jo hawawezi toa do.
Yeah.
Ikikuja kwa wale watu patiaga mapasi do ni watu wamesota.
Yeah.
Hata mapasi wanajua.
Yeah. Azizi mpasi utoa jo.
Masonko watoagi. Mm?
Kwanza hii gava imekuwa ikitoa pesa.
Mm.
Jamaa wanacheka hawana do ya kulipa salo.
Eh.
Umechekio like nani na amekuwa akitoa pesa, si ndio?
No.
Rigathi. Yeah, amekuwa akienda hapa sijui anasema ametoa do ngapi, anaenda pale anasema ametoa, wamekuwa akitoa pesa sana.
Rigathi ali Oh, basi hao ndio wadosi wa kwanza naona wanatoa do. Wadosi wengi watoagi do kwa chache.
Yeah.
Mm, mm,
So kumekuwa na hiyo. So Yesu wa Tongaren pia lazima tukimalizia story yake. Is there an ounce that he might be the one? Because the real Jesus will be rejected.
mm,
Yeah. So mnafikiria hii raya inaweza kuwa ni the man na si tunaicheka jo. Na kama we ni the man na unataka kuprove we ni the man, unaweza do nini?
mm,
Walk on water.
Yeah. Okay.
As in, ile kitu ina distance from being the man ni miracles, because Mungu ni mse wa miracles.
Yeah.
Western place inakuanga flooded during this time.
Yeah, Budalangi huko.
mm,
Budalangi. Raia zikiamua kushine yeye, unajua they have a lot to demand.
Yeah.
Can stop the rain.
Yeah.
Anaweza calm the sea. Unajua kuna.
Okay.
mm.
You guy, can he be the one?
Mm. Mi naona tu a crossover. Aende tu hiyo area ya Wajaka hapo Lake Victoria. Unajua hao ndio wanaweza prove.
Yeah.
Eh. Juu unajua akijaribu kusema zimdunge fish mbili whatever, ilikuwa ni fish na bread.
Yeah, samaki mbili.
First of all, kwanza fish na bread hawatakubali.
Yeah.
Itakuwa tu ai, wapi ushawahi ona samaki inakuliwa na mkate? Huyu ni Yesu gani bwana?
Lakini ndio Yesu wa kitabu yuga.
Oh, ni Yesu wa kitambo.
Yesu wa kitabu.
Eh?
Ya kitabu cha Biblia.
Oh, ni Yesu wa kitambo.
Silikuwa?
Ah, basi avuke basi atafute like fishermen huko.
Yeah.
Juu unajua hizo raya za huko ndio zitatuambia.
Yeah.
Because unajua bado amejificha Western. Na Yesu alikuwa karibu na lake.
Yeah. Oh.
Nafaa toke hizo maeria.
Yeah.
Usiku tu saa zile Lake Victoria imekula moto. Ainue mkono juu. I command.
Kimi naweza mtolea za ovyo ige. Kama mi naweza kuwa kale kamjaka nimekana yeye. Niko sasa Yesu wa Tongaren. Unajua mimi bado sija sign the covenant. Shabakona mtolea zile za ovyo za unataka kuona? Si unaweza guza, ukiguza si itatoka kama imepona. Nashindwa ni gani hizi tena je. Yeah, so imekuwa ni Yesu wa Tongaren. Mi naona wacha ajinice. If he's the true one, at least mimi sitaenda ahera kwa sababu sikuamini hata ule mwingine mzungu alikuwa. Nyinyi ndio mtaenda ahera. Kwanza raha ya kwaya kama Ian jo, utaenda hell jo you guy. Ulikuwa hapo ukifanya podcast? Yes. Uliita kile kijiji Heaven Court? Yes. Okay, ulisema kaswende kakwende? Okay, yes. You guy ni hell straight. Yeah, utabaki umeishia nini? Yeah. So tukitoka hapo wacha tubonge juu ya siku zetu kaa watoi. Kuna hii video moja nilicheki, ilikuwa funny sana. Ilikuwa kaya ikionyesha kamtoi kamlami kakioshwa. Alafu apart from mtoi mlami akioshwa, inaonyesha mtoi mwafrika akioshwa jo. Ikanikumbusha jo, ikani take back in them days, you guy. So wacha tuanze na hii raha ya majuzi jo. You guy, unakumbuka nini juu ya kuoshwa ukiwa mtoi?
Ilikuwa kaa wo.
Yeah.
First of all, juu sitaki kuoga.
Yeah.
Kitu ya kwanza.
Funky little dude, eh?
Yeah.
Yeah.
Kitu ya pili, unajua mother alikuwa na ana maji.
Yeah.
Anapeleka kwa bafu. Bafu hazikuwa kwa keja.
Yeah.
Ama zenu zilikuwa kwa keja? Mahali si tulikuwa tunaishi.
Yeah.
Katiplo fulani. So mother alikuwa anakupatia ultimatum. So alikuwa na itu maji anaweka kwa bafu.
Yeah.
Vile inaendelea kupoa ndio decision yako. Vile utaarrive kwa decision, utadetermine utaoga na maji inakaaje.
Yeah. Oh, nakumbuka hiyo story. Yeah, at some point pia sisi kulikuwa na ile aseteronipie bafu. Nishakupelekea maji kwa bafu. So we mwenyewe ndio ujipange. Yeah. But mi ingine pia nakumbuka jo ni ile tukiwa small jo. Unaenda jo uko nje jo unacheza unacheza unacheza. Alafu jo hiyo time bado mother amini ati naweza jiosha. You guy jo nakuja jo lazima the first thing jo lazima ni kuenda duk terengenye. Terengenye ni ile like kama ile siku ulizaliwa you guy. Wacha jo uanze kupakwa sabuni ya kichwa. Alafu kipakwa sabuni ya kichwa ilikuwaga mistake ni utafunga macho kidogo, alafu utaamua uangalie uone kaa kuna mtu anakuona. Alafu jo kanaingia kwa macho. Kakiingia kwa macho jo unaanza enye mtu hiyo aga ni kuchoma. Na the more unaambiwa wewe ache ujinga. Unzalia alafu baki imetandikwa kakikoka kwa hapa. Watu walikuwa wanachoma. Alafu kuna time kuna pataga mko raya kadhaa. Kwa hii keja kuna raya inaoshwa. Uko hapo. Raya ingine inaoshwa hapo. Mko hapo mnasuguliwa nyi wote. Alafu kulikuwa na hii period ya ukishaoshwa kabla tawi liletwe ya kujifunika, uko hapo kondethe. Alafu katawi kanaletwa unafunikwa. Alafu sasa unaanza kabla ufunikwe bado unaanza kupanguzwa kwanza. So uko rada huko. You guys unakumbuka hizo siku? Githare kulikuwaje?
You guy nakumbuka jo.
Yeah.
Mi nilikuwa nasuguliwa jo, kusuguliwa jo.
Yeah.
Na mavibare za kisogo. Pa! Unajua unaoshwa jo nikaa wojo. Nilikwambia usijichafue jo. Kwanza jo ananisomea. Nilikwambia usijichafue. Mimi niko hapo kiraya. Uliniambia aje na ni mchanga kila mahali. Ukitoka nje ya keja ni mchanga na unaambiwa usijichafue. So unashindwa, what kind of law is this? Si tuhame basi mahali ubabini mahali kuna lami jo. Jo hapo sitajichafua. Si tulikuwa tunaonwa wo you guy.
Yeah.
Juu mother first of all amekula moto juu wewe ni mchafu sana.
Alafu imenikumbusha pia saa wacha tubonge juu ya kuoga. 'Cause after kupitia hiyo experience nilinotice kama kuna kuoga tofauti. Kuna ile kuoga ya kibabi, alafu kuna ile kuoga ya ghetto. Na kuoga ya ghetto huwaga ni ukienda kwa bafu unaenda na vifaa mbalimbali vya kuoga.
Najua. So hii anauagaje? Unaoganga kigeto ama design ya mababi?
Sema tu ni ghetto refined. Juu kuna kashawa. Hiyo ndio kitu imechange. Maji toki chini natoka juu.
Oh, okay.
Hizi vitu zingine zote ni the same tu.
So unataka unaingianga pale na nini na kifaa. Uko na kale kakamba you get.
Kamba zi, sina kamba.
Yeah, kanaitwa nini? Kanaitwa nini? Like hizo kulikuwa na two types. Kulikuwa na moja ile ni I think ni plant based. Alafu kuna ile tu ni makamba kadhaa za kuoga. Kuoga sijui nitaidescribe aje. Alafu kuna place nyingine ungepata ni raya inatumia ni gunia. Gunia imeraruka. So wewe hutumia nini kujisugua?
Kama wako jenye una mention.
Yeah, ile ni makamba kamba fulani.
Lakini hakana handle.
Yeah.
Sijui handle zilienda wapi.
Yeah. So bado unacho.
But nikakitu mi huchukua na kakunja kunja.
Yeah.
Unajua, ka get soapy, alafu nikatembeze.
Oh. Oh. Yeah, okay.
Na kuna place ka ukajo. Unajua raia mobu hazichange soap dish.
Yeah.
Soap dish imechapa miaka you guy.
Yeah. So you guy unaogangaje? Uko pia na wewe?
You guy unajua hiyo mratish, kuna hiyo mratina hiyo ya kuoga hiyo.
Ati mratina kuoga gani hiyo?
Inakaa mratish hiyo kitu ya nini? Kuna hiyo tu inakuanga fiti, inauzangwa Gikosh.
Wakisha squeeze stuff fulani, ni plant fulani ukishatoa mbegu na nini zilikuwa zinatumika ku make hizo mamratina.
Yeah. Ah.
Mamratina ya. Inatoshana
So
Oh.
hivi so
inakaa brownish hivi.
I think hiyo nilikuwa nasema iko plant based. Inakuwaga hivi alafu nikaa iko na ma spaces hivi.
Ya.
Oh, hiyo ndio hiyo mnini.
Hiyo ndio ya mratina. Juu unajua nikiwa mlesi nilijaribu gunia jo.
Yeah.
Alafu nikajisugua nayo haga jo, you guys. Niliwashwa kuwashwa. Unajua hiyo gunia inataka katumike tumike kidogo kakuweka soft. Unajua gunia kuna experience fulani.
Yeah.
Mi Josi nilienda nikakata gunia na makasi.
Ukaamua lazima uoge. Yeah.
Nikaiweka jo you guy.
'Cause najua gay.
Alafu sasa unajua niko kwa zile bafu za kulipisha.
Yeah.
Zile reoga zinakugongea unamwambia, "Ai, unafikiria niko hapa bure? Pia mimi nimelipa bwana, ngoja."
'Cause hiyo imenikumbusha nini? 'Cause hiyo story ya kuoga na hiyo cloth nasikia hata States iko. 'Cause mimi najua muoga kaa kamlambi fulani, mi sinaga hiyo story ya hiyo. But sasa States nilichekaga juu kuna mi sijiscrubigi you guy, and I still smell fresh and clean.
Hautumia kitu ya kuscrub.
Wacha nichoche jo. So kuna madha fulani wa States, comedian anaitwa Somoa. So Somoa alikuwa anasema vile ati like in black homes za States kuna kuwaga na that time ile inafika ile chali na dem walishaondoana mkamua wacha sasa tuende tuchape shawa, lakini ati ikifikanga shawa kuna ile time shawa ufikaga time ya kila mtu achukue cloth yake alafu aende kwa kona yake. So kila mtu kwa kona yake ajua anasugua kundule.
Unajishughulikia.
Najua ile like, mkishamaliza kusugua kundule ndio sasa muende muangaliane tena mkono hizo za. Kanaendaje jo? Kwa sasa shida waga unaweza ishia pahali we ni visitor, unapatiwa soap alafu unapatiwa kwa kakitu tu. Alafu unajua si ati ni ka exclusive. Kuna raya fulani pia ishaikatumiaga. Alafu kwanza upate raya fulani kwambia, yeah, jana tu nilikuwa naendesha lakini nishamaliza kuendesha sasa nasikia niko sawa kabisa. Wewe tu uoge na hizi vifaa zangu. Ulikuwa unaendesha. Unaanza kuwa na fikra zingine. Unashindwa jo kanaendaje jo. So mna believe lazima mtu ajiscrub ndio akuwe clean ama mnachukua?
Mi si kama sijajiscrub, it's a bad day.
Yeah. Yeah.
Juu ni kitu nimezoea.
Oh, okay.
As in, kutoka nikiwa mtu huyu. We uliachanaje na yako cause?
Kuscrub hivyo tu. Mimi nilikuwa najua tu soap inafaa kufanya nini. It makes the whatever go. Ile uchafu iende.
Alafu natumia zile za KTZ kama kuoga ni usafi, tauro haringichafuka.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, just so mi niliacha tu.
Lakini
Mm.
Niliacha tu. Si ati there is any deep thing behind me kuacha.
Mm. Mm.
Yeah, but
Mi joka sijajiscrub. Yani kujikwaruza. Ni ile una feel ni kama unatoa ngozi.
yeah. Ngozi. Yeah.
Yeah.
Hey, you guy ni kuchoma.
Mm.
Sijang'ara jo.
Yeah.
Jo after that kuna nini? Hauna kamawe you guy.
Kama we, sa mi ni scrub mguu na move kiatu 24/7. You guy acha zako jo.
Mm.
Wewe uko na kama
Mm.
Lakini I think ni location yako.
we? Yeah.
You guy mbio ni kaunta mauchafu.
We, lakini unajua wewe unatoka from the land of Dutu.
Mm.
Maze,
Ilikuwa ni Dutu.
Mm.
Jiga,
Yeah.
Mm.
what the fuck?
Jiga zinakuwaga Dutu, si ndio?
Mm.
Unajua kuna raia inashindwa jo.
Mm.
Na alisema jiga hatumaanishi Jay-Z.
Mm.
Kuna the real jiggers.
Kuna mpaka area ya hizo vitu inaitwa Kiadutu.
You guy,
Yeah, kia Dutu.
Mm.
Kiandutu,
Oh.
Hiyo ni area yani ukitembea tu mguu tupu, jua tu unarudi.
Kiandutu massive.
Lazima dutu jo zikunini. Na dutu ni serious jo.
Eh?
Yeah, jo.
Unakamnazo kiraya. Unajua uzuri ya hizo vitu ni ati huwezi pea raya, si kaa kunguni.
Yeah.
Yes.
Oh, hawezi pia.
Mm.
Oh.
Hujaipata?
Lazima tu tembea mguu.
This sijaipata dutu. Hey, you guys tunaga dutu area
Guy.
Ha?
zetu.
You guy.
Ha. Ah. Hiyo lazima tu utembee chini ujiokotee mwenyewe.
Mm.
Mm.
So ina happen aje? Hizo wagani ni living things, eh?
Yeah, ni living things, eh?
Yeah.
Sana sana ziu affect but raya zinaweza izi transport.
Mm.
Yeah, raya zinaweza zi transport 'cause sana sana zinakamigi area yenye hakuna sanitation.
Yeah.
But sijai understand ni area gani 'cause nini ziko ghetto ghetto zinakuwaga.
Mm. Zi.
I think ziko tu ocha.
Hizo vitu ziko tu ocha.
Yeah.
I think zina thrive under certain
Get
Conditions, eh?
conditions. So zinakamigi alafu zina kudishi nini hapa chini ya toe.
Yeah. Zinaanzaga na kidole gumba ama?
Chini ya toe.
Zinaanzaga na the big toe ama?
Yeah.
Yeah.
The first one iliget ilikuwa hapo. So hiyo time nilikuwa naambiwa nyewe upendi kuvaa viatu. Yeah. So zina affect chini ya toe.
Oh. Yeah, na hiyo?
Zinazaana hapo ndani. Hata ziule eggs.
Oh. Yes, na najuaga tu.
mm.
Alafu sasa inabidingi.
Mm.
Sa kutritiwa tritiwaje?
Kutoa.
Yeah.
Alafu na mnaoshwa na, you know,
Mm.
Na GV.
na GV, Dettol.
Mm.
Hii GV ilikuwa inamaanishaga nini? Kwa sababu nilikuwa najua tu inaitwa GV na nilikuwa najua
Mm.
GV si spirit.
ilikuwa purple.
Mm.
Si ni spirit ama?
Ni spirit tu? Oh.
Si spirit.
Ah, sidhani ni spirit.
Mi sijui. Sidhani kuziko na kala. Kwa spirit waga na kala, but ukipakwa hiyo kala ibaki. GV hiyo kala ubaki, si ndio?
Hata kwa mdomo hiyo ilikuwa inapakwa mpaka kwa mdomo na spirit paka kwa mdomo.
Kibluish bluish. Eh. Na hizi ni vitu zilikuwa popular sana siku za Moi jo.
Mm.
Moi alikuwa ametupitisha jo.
Mm. Kila mahali ilikuwa lazima upake hiyo GV.
Yeah. Yeah, jo.
Everywhere. Everywhere lazima ungepaka.
So you guy, dutu, shaipata dutu.
Mm. Mm. Aya, nishaipata ile time niliendaga ocha.
Yeah.
Aya, juu mimi unajua vile niliendaga ocha nilikuwa napandisika kucheza mguu tupu. Nishasikia kujikuna jo. Nakuja naambia auntie, nasikia utamu jo nikijikuna mguu. Waliniambia, chukua wembe, chukua wembe. Kumbe saini yake ni kujikuna mguu jo.
Yeah. Oh.
Kana kwa kana
Unasikia sweetness ingine, eh?
So ni surgery. Ni surgery, eh?
yeah. Kuna kamuwasho kengine ka sweet.
Lazima ukate na wembe. Mm. So nilikuwa nasikia utamu naambia, manze nikijikuna nasikia utamu mpaka nasikia kulala. Kumbe hiyo utamu ni saini ya stuff zinanisosi jo.
Yeah, zi, Racha, haujanyita rada vile umeset up.
Mm. Mm. Mm.
Ulikuwa unasikia utamu. Eh? Unasikia utamu tamu.
Sijashika rada you guy.
Unajua jua nini?
Eh.
Your bags.
Eh.
Ila ilikuwa nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, tamu.
Mm. Mm. Mm.
Hausikii utamu, hausikii utamu, hausikii utamu.
Mm. Mm.
But like the bugs, it's the bugs that are bugging you.
Eh. Eh.
Yeah.
Eh. Ah, ilikuwa mahali penye ilikuwa tu mahali yeye amesema ilikuwa chini ya hii kidole kubwa.
Oh. Yeah.
Chini ya hii kidole kubwa ni pa soft sana. Hiyo ndio place soft kwa mguu juu kwingine mahali nakanyaga nayo ni ngumu.
Oh. Yeah.
So hapo mahali ilikuwa walikata na wembe, sikusikia uchungu. Ilikuwa imesosi baka hiyo ngozi ya juu.
Yeah.
Sikusikia uchungu.
Oh.
Walitoa tu hiyo ngozi kiraya, nikaona hiyo kitu hapo ndani. Nikasikia toa vizuri, toa vizuri, simwage mayai, ikiacha mayai hapo itaisha.
How can you Oh, so hapo ndio GV sasa ndio naingia ndio imalize mayai kabisa.
Sasa hiyo raya ilikuwa inajua kuitoa. Ni raya ya ocha jo, imesosiwa na hizo vitu proper. Ikutoa vizuri, usipasue hizo mayai zibaki hapo. Ikanitoa vizuri and then sasa ndio nikaona mahali ilikuwa imeuma panatoa blood, wakaweka hiyo kitu.
Yeah.
Kutoka hapo je, ilikuwa ni njumu za plastic. Unajua ilikuwa plastic era.
Siku za Sandak jo.
Ilikuwa ni hiyo Sandak jo. Ilikuwa ni Sandak era.
Yeah. You guys, Sandak ulikuwa unaitoa hivi jo.
Mm.
The whole village iko like, yeah! Mguu iko inatoka pale jo imesweat jo. Alafu unajua kila mjafikiria jo.
Mm.
Ian jo.
Mm.
Ian ujikwanga we ni rap fan.
Mm.
Yeah, tuandikie Beyonce jo nini proposal jo.
Mm.
Let's fight Jigga.
Right.
Yeah? Unajua proposal is like there should only be one Jigga in the
Mm.
By the way,
world. Sikia hiyo?
Mm.
There should only be one Jigga in the world.
a jigger in the world.
And his name is Jay-Z.
Eh?
But these other Jiggers, they
Eh?
Enyewe juu Beyonce anajua how it feels kukuliwa na jiga.
have to go. Yeah, yes.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, unachikijoka kala anaitwa Blue Ivy kametokea jo to the land ni Kiadoto.
Eh? Eh?
These things can't keep, they can't keep spoiling my dad's name.
Eh.
You guys tunafaa kwenda Kiadoto.
Mm. Mm.
Oh, so hizo vitu zinakuwaga serious hivyo.
Mm. Mm.
Lakini jiga ya Jay-Z ni jiga, yeah.
Yeah, instead of nigga ni jigga.
Mm.
Hiyo Jigga,
Mm.
jigga. Yeah. But hii jiga ingine si ni Ji, ni kama nigga na nigga.
Mm. Mm.
Ne, unajua?
Niga.
Mm.
Yeah.
Oh.
So the same thing.
So yake ni, what does it mean?
Double G A.
Oh.
Azizi, just a nickname alijipatia.
Mm.
Yeah, instead of nigga. Sindile, I think Jay-Z, J Jigga. Yeah, ni hiyo tu.
Ujinga tu.
Yeah, ni maujinga tu zake.
Mm. Mm.
Yeah, so but so from the people from the land of Kiadoto.
Okay.
Mm.
Yeah, so tukitoka hapo kwa the land of Kiadoto, hata tu tubaki jo kwa hizi area zenyu jo. So a few weeks ago tulipatianaga story ya raya fulani inaitwa Silas. Na Silas I think ilikuwa Masai za Bomet.
Mm.
Na kile ilihappenigi ni kuna jo time jo Silas alikuwa kwa club aki have a nice time. Then Silas akaamua kwenda kukojoa nje, alafu akakuwa grabbed.
Mm.
After kuwa grabbed, the only thing tunaweza sema ni vile Rapture usemanga akatendewa Kihibrania.
Mm.
Akatendewa Kisodom and Gomorrah. So tukachapa hii story kasema like, hakuna vile lightning is a strike twice.
Eh.
Kumbe lightning is a strike twice and thrice.
Mm. Mm.
Kwa sasa lightning jo ilienda ika strike jo hizo masai zenyu jo za Kisapere. Sijui ka hiyo area kunaitwa nini jo? Ushacheki hiyo area kile ile happen? 'Cause hii area ingine kuna ka msee kanini ka car wash fulani kalikuwa tu kametulia, alafu kuna mode akatokea.
Mm. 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 Mm.
So akamseka na kwa car wash, huu mode akatokea nikaa kamwambia ni aje, let's share this drink.
Mm. Mm.
Sijui alikuwa na wana nini, wana celebrate nini.
Mm. Mm.
The next thing jo, ira ya car wash jo ilijipata jo kwa keja ya huu mode jo. Na ilijipata kwa keja ya huu mode, haikuwa jo ni sherehe jo. So Mr. Ian, yeah, mlicheka sana Bomet chana chepa lungu jo.
Mm.
Sasa tuambie mpaka ira iko ndo zile za chapa rungu. Sasa make the same jokes you guys.
Eh?
Ni area gani hiyo?
Ni Baricho, India.
Nini? Ndia iko wapi?
Ndio iko Kirinyaga.
Iko Kirinyaga. Hizo raya zinaitwa?
Gani hizo?
Ama hawajaandika jina zao.
Azi.
Msi alikuwa molested, hata mode hajaandikwa jina.
Yeah, names have been withheld.
Okay. So ukisikia hii story?
Nasema tu suspect na nini.
Mm.
Yeah.
Around this time unajua kuwa na thunderstorms na mvua.
Yeah.
Nasikianga wale wase mafiatuka wanakuwaga triggered sana na hizo vitu.
Yeah, yeah.
So just expect funny funny things from now.
Yeah.
Inatupeka hizo ma episodes huletangwa sana sana na harsh weather conditions na the fact that area za Wasapere ziko kwa highlands, ndio maana ukicheki hizi vitu ziki move around in our
Nasikia
areas.
Mm.
ila
So hii ni msiniulize stories zingine.
Eh?
Sasa najaribu kujitetea.
But sasa wacha tuulize unajua hii raya ndio waga the scientist.
Mm. Mm.
So you as the
Ah.
Mi niwapatia weather
scientist,
Mm.
forecast.
unaona hii story ile happen aje you guy?
Mm.
Aka mse kalishikwa na mode.
You guy, unajua hii ya mode. Hiyo story yenyewe ni confusing, unaona?
Yeah.
Juu sasa mode na ira ya walianzaje hiyo conversation ya kupeana hiyo soda na nini nini?
Sijui jo kalianzaje.
Hmm?
Si unaweza patana tu na mtu tu mko, anafanya ona vile Gachagua amekuwa akiambia Raila wewe. Yeah.
Juu unajua mwanaume akuja zile za unajua unakaa vizuri, utakunywa soda.
Kwasha.
Sasa unataka nikunywe soda kwa nini?
Actually
The next minute uko, hey, ile soda ulipea bwana ilikuwa na nini?
statement
Wala nasikia ni kama nakojoa maji.
Yes, yeah. Yeah.
Hey, you guys, yo.
Hiyo ni kwa kusema nini?
Eh?
Aliambiwa vile ameosha hiyo ndai poa.
Mm.
Abaiwe soda. So
Mm.
Oh.
akapelekwa kwa a joint.
Oh. Okay.
Statement iliandikishwa hivyo.
Yeah. Oh, so aliosha gari vizuri kabisa.
Mm.
No, alifanyia mpaka muosho wa ndani, eh?
Mm. Mm.
Ila yeye ikaamua kumuosha ndani pia.
Eh.
Yeah. So you guys ukisikia hiyo sasa unafikiria kaliendaje?
Mm, mm. Mm. Unajua kusodomaiziwa na mode ni serious mbaya.
Yeah.
Because unajua kuna hii msemo inasemanga raya zikiondoana zokuwa the same. Kuna hiyo msemo.
Yeah, inasemaje?
Kuna msemo inasemaga raya zikiondoana zinaanza kufanana, zinaanza kuwa like one person.
Hiyo si msema you guy, inasemekanaga tu you guy.
Mm.
Na inakuwaga ukweli.
Si msemo.
Yeah, inakuwaga ukweli jo.
Eh?
Ushai notice you guy?
Raya zikiondoana sana.
Yeah?
Mm.
Ushai notice the more unaondoana na dem, the more mnaanzaga
Mm.
The more mnafanana.
kufanana.
Mi sijai
Yeah.
Yeah, jo.
understand hiyo nini because
You guy jo, hujacheki majuzi, majuzi ukitaka kujua vile mko na freedom of expression jo.
Eh. Mm.
Cheki raya ziko zinaenjoy jo Dorcas jo.
Eh.
Yeah, jo, kuna time jo Dorcas.
Dorka Rigathi.
Rigathi.
Nilicheki.
Dorcas jo alipigwa picha pale jamaa fana na raya. Raya ziko jo Dorcas miamua gani tena? Sasa shida ya Dorcas ni pia alikuwa anafana na Kioni jo.
Eh. Mm.
Anakaa iko opposition. Hapo jo kitu interesting ni nini? Rigathi achekagi na opposition. Anatandika kabisa.
Oh,
Eh,
Yeah.
ushaichekia mkifanana na mama wako?
amekuwa busy lakini huo mother.
Hey, kiasi kuna time ingine mucheki nashindwa ni gani hizi jo.
Mm? Mm. Mm.
Ana steal your looks.
Yeah, jo.
Mm.
Nika mnakuanga literally vile kitabu yani ni Ephesians
Mm. Mm.
Cha Efeso.
inasema.
Mm.
Efes.
Mm.
Like one of those books. Semanga and two shall be one.
Mm.
Unaanzaga kuchoma picha.
Mm. Mm.
Mnafanana.
Eh.
Sa shida waga ni raya fulani ishie far.
Eh.
Alafu irudi.
Mm.
Irudi alafu anza kuambia, unafanana na bibi yangu wewe.
Mm.
Ukiona sasa kujitetea mapema, najua kile unataka kusema lakini hapana, hatufanani na yeye. Hiyo ni za kwani?
Mm.
Juu mimi nimetolewa hizo.
Mm.
Mi nikienda place na mama nafikirianga ni twin yangu.
Mm.
Yeah, wanakutoleaga hizo. Naweza taka kujua hiyo happen aje jo.
Mm.
See,
Yeah, jo.
Mm.
I think ni, I don't know.
Lakini pia nafikiri ni poverty. Nikwambia kwa nini?
Mm.
Kwa nini Jay-Z hajaanza kufanana na Beyonce? Kwa nini? Ama nimesema vibaya. Kwa nini Beyonce hajaanza kufanana na Jay-Z?
Yana fanana la J.
Kwa sababu za kuwa pale jo zile toa kumajinjo Beyonce na zile ma lips jo.
Eh. Mm. Ah. Mm. Mm.
Nashindwa jo ni gani hizi jo.
Eh.
So I think ni a poverty thing you get.
Ni poverty you guy. Ni poverty. Ni poverty kabisa. Tunasikia hata akina Obama wako tu sawa.
Yeah.
Wameona miaka moja. Obama tu ame maintain.
Obama hajaunga.
Yeah.
Hajaunga. Huyo dem haja. Ako tu sawa. Ni hii yetu ya poverty ya keraya.
Yeah.
Hata Uhuru by the way kufanana na Magijo.
Mm.
Yeah, I think hii yetu ni ile ya kuconfuse poverty.
Mm.
Ajele, uzu.
Who's who?
Poverty you're like, yeah. Sikia, nishtue baba mama, nishtue mama. Lakini unajua poverty ikiingia kwa wadosi, nishtue baba, naambiwa acha ujinga, toka hapa.
Mm. Eh, noma jana.
Alafu on top of that ni nishtue watoto.
Mm.
Watoto pia nakaa poverty. Like the whole family tu ni poor.
Inakuwa ni shida unajua.
Yeah, jo.
Raya mob, vile mimi nilikuwa na observe. Raya mob mtaa zikipata do ulikuwa unaona ni kama ameanza kuwa mweupe.
Yeah.
Sijui ni kwa nini jo.
Ni kuoga you guy.
Wallahi, usha observe hiyo kitu hiya. Raya mlikuwa nayo ghetto jo,
Alibath
Kuoga.
raya inakaa jo makaa jo you guy. Imerudi jo, umebleach. Ai, na bleach nini? Nimeoshwa na pesa unaona.
Yeah, kuna kuoga na hiyo jo.
Eh. Eh.
I think kuna vile Poverty ni za kutandika.
Mm. Mm.
Vile uko unasema, ila ndio uko unasema
Eh.
Mm.
vile ati ukiwa poor jua ukukatia.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
So unapata jua inakukatia hata melanin iko overdrive. Kwa sasa melanin lazima ikuprotect jo.
Eh.
Mm.
Lakini unajua as soon as at least pesa imetokea, melanin ina relax, iko like, yeah, buda saa hata enjoy the sun.
Mm. Eh. Eh.
Sasa ka darkness kanaisha kidogo, you get.
Eh.
Eh.
Yeah.
Kanaishaga kabisa because auoti jua. Unajua ukiwa umesota jua ukuchapa, uotagi jua. Na ukiwa mdosi unaotaga jua.
Yeah. Yeah.
Na I need some sun.
Yeah.
Lakini ukiwa umesota you guy,
Yeah.
Yeah.
ai, ni sun ndio inakuneed jo.
Sikuna kuanga na ile jo. I think hata ni ile raya hizi. Ile raya sio ya kawaida, waambiaga watu hivyo.
Mm. Mm.
Mm.
Have you burnt your testicles in the sun?
Mm.
Mm.
Oh, sunbathing.
God.
Masculinity Saturday.
Eh. Eh.
Aujagi?
Una
Amerix waambiaga wase hivyo.
Oh, ile raya ya Twitter.
Yeah. Yeah. But hii Amerix ni better than ya Walami.
Mm. Mm.
Unajua Walami ni gani jo?
Mm.
Ya Walami jo ni kundule jo.
Mm.
mm.
Yeah, Walami usemaga ati every year unafaa jo kuenda tu pahali jo uji ushikilie jo kundule, yani ushikilie jua ikuchape
Mm. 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 Mm.
Kuchape
kundule jo.
Mm.
kundule je.
Yeah jo.
Mm.
Huh?
Yeah, jua inafaa kuchapa kundule jo you get.
Ah. You guy jo, sasa msi akapita jo akupate ukiwa hivyo jo.
Si ndio jo?
Sasa raya jo, we ulienda coast kivyako.
Yeah.
And then jo uko kwa beach jo, uko kwa beach jo umefungua aga alafu mwaf ni nini? Raya kuuliza, mwaf ni nini bwana?
Yeah, jo. So kuna kuwaga na hiyo ni sunbathing, eh?
Mm. Hii inaitwa sunbathing. Mm.
Eh, mm.
So hiyo unafaa kuifanya of course si kwa beach.
Mm.
Unafaa kushafika certain level of wealth.
Mm.
So maybe kwa place ka Nyari ama Gigiri,
Mm.
Mm.
kutuna keja yako na hakuna maneiba,
Mm. Mm.
Mm.
umeambia nini? Umeambia ochi enda huko kwa gate, simama huko kwa gate,
Mm.
Mm.
gardener yuko off,
Mm.
Mm.
watoi wameenda pahali.
Mm.
Mm.
So unajianika tu, umeshikilia juu, jua itandike jo.
Oh, unashika haga kabisa.
Yeah jo, like lazima ichome, ikichoma kidogo you guy blessings are
Hey, you guys, yo. Eh.
Eh,
gone.
Eh.
eh.
Unatembea tu hivi like
Ah, you guy, oh, walami waga wanatupima.
yeah. Skiza.
Your sunstroke.
Si ndio jo? Ina give a whole new meaning to the where the sun don't shine. The sun shone there. Unacheza nini? Yeah, kuna kuwaga na hiyo. Mtu anafaa ku I don't know how.
Eh.
Eh.
Me the only thing nishasikia ile nataka kudo ni earthing.
Mm. Mm.
Earthing ushasikia?
Hiyo ni gani tena?
A grounding.
Mm.
Grounding.
So grounding ni like once in a while. Chikiwaseka sisi.
Mm.
Like if you grew up in the city, we sisi ni watu tume spend most of our lives ka tumevaa either socks ama viatu.
Mm. Mm. Mhm.
But once in a while unafaa kutembea mguu tupu.
Mm.
Unacheki.
Mm.
So of course kwa unaishi ubabini ni easier because unaweza toka tu kwa keja yako,
Mm.
Mm.
kuna kayard, unatembea tu mguu tupu kwa hiyo grass.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unajua una become one with the earth.
Na tena si nyasi yoyote.
Yeah.
Mm.
Ni nature tu you guy.
Ni nyasi ya kupandwa hivi.
Mm. Juu sasa unaona kama huko Kiadutu you guy, unaweza enda huko earthing you guy.
Oh, kiadutu pia.
Urudi na animals.
Animals pia kwa zinatafuta earthing.
You guy jo.
That's the last time you walked.
Jigas ziko ai. Kwani hawa hawafanyi earthing?
Hapo jo, hiyo kitu imefanya jo nikafikiria kitu jo.
Eh.
All those times jo nikimake love to a Kikuyu girl, sikuwa ikifikiria jo kuangalia the big toe jo.
Mm. Mm.
The big toe iko na history. And you be like, where did you grow up?
Eh? Eh.
Kitisuru.
Mm.
Niko, ai, Kitisuru kweli?
Eh?
Ya ikai Kitisuru inakaa Kitushoro hawa ni kitu. I don't know you guy.
Eh.
Lakini sikuwa icheki jo.
Eh.
Mm.
Yeah, so kuna hizo vitu wanasemaga unafaa kudu, na kuna zile vitu tu ukiwa mdosi ndio unafikiria jo.
Mm.
'Cause me I think juu ya poverty ya gone, watu kama sisi
Mm. Mm.
Mm.
tayari jo tulishafanyaga sunbathing bila kujua. Unajua ni when tukiwa watoi jo, you guy.
Mm.
Mm.
Kusikiwa watoi hivi unaona vile kwa tunachoma jo, saa zingine unatoka tu nje ukiwa ndethe jo.
Mm. Kwanza sasa vile ulisema kuoshwa, si tulikuwa tunakauka hapo nje.
Mm.
Unajua towel jo ilikuwa ni agwan jo.
Si ndio jo?
Jo alafu jo mother jo. Kuna kamanzi, unajua sio niko kitu ka 11. Kuna kamanzi jo.
Ulikuwa uko na ukiwa 11, you guy uko nachomaje jo you guy?
Eh? You guy nilikuwa nachoma kuchoma jo you guy jo.
Yeah.
Na siku hata solo,
Yeah.
Eh.
hata kama neighbor ni hivyo hivyo jo.
Rai iko 11 inaoshwa.
Raya zinaoshwa zote. Juu sasa unajua umekuja hapo jo umechoma jo kuna matope. And then we ni mtoi jo unataka tu kudozi hivyo jo. Na hiyo matope kwa keja jo unatolewa nje.
Yeah. Yeah, 'cause mi ikiwa 11 ingekuwa serious.
Hmm?
Although 11 ilikuwa bado antirada.
Mm.
'Cause nikiwa 11 ndio mupatianaga ile story ya nikiwa limo.
Mm.
Chika nishapatiaga hiyo story.
Mm.
Nikiwa limo nilikuwa nakaga chini na udem anaitwa Sofia.
Mm. Mm.
Mm.
Saizi ni kamadha fulani somewhere.
Mm.
Sitasema jina yake ya pili to protect the innocent.
Mm.
Mm.
So dem kuna vile kuna siku jua ashanchorea deki kwa meza jo.
Mm.
Jo.
Mm.
Mm.
Alafu alikuwa amechora, so alichora, so kuna kadem kamesimama na chali amesimama hapo, akachora deki refu imeenda ikaingia.
Mm.
Alafu akaniambia hiyo place deki imeingia inaitwa Shipoto.
Mm.
Guys, sijaisahau jo. Mpaka akaniambia vile kuomba shipoto.
Mm.
Unajua mtu anaiombaje jo?
Mm.
Unasema mbeho shipoto.
Mm.
Yeah. The only Luhya words najua, you guy.
It's shipot.
Apart from mulembe.
Eh, Wanyonyi.
'Cause na assume mulembe na assume ni nini? Ni salamu.
Mm.
Greetings, eh.
Mm.
Mi apart from mulembe kile najuaga na Kiluya ni mbeho shipoto.
Mm.
Eh.
Mm.
Yeah, jo. Hizo ndio zikuanga zangu jo nikiwa mtoi jo.
Mm. Mm.
Yeah. You guy alafu unajua shida ni nini? Vile nichoreo niko 11, niko antirada jo, sikujua.
Mm. Mm.
Wacha nifike 12, niko mbeho shipoto. Ila so na understand kwa nini uko naoshwa.
Eh, eh.
Yeah, jo, 'cause ukishajua mbeho shipoto you guy huwezi oshwa jo.
Eh. Mm. Ah, tukuwa tumemezea you guy.
Unaweza steady pale jo, daima napita huko.
Mm. Mm. Hatukuwa tumemezea. And then unajua generation yetu, wacha niseme tulikuwa ukiwa kitu kaa 10 bado wewe ni mtoi kabisa.
Yeah. Yeah.
Sahii ukipata katoi kako 10 ndio nasema si mtoi.
Yeah.
Sisi generation yetu ni ile generation yenye mademu walikuwa tu wako mbao na ni vajo you guy.
Mm.
Si unaelewa?
Yeah. Yeah, naelewa.
Ako mbao ako 18, si uongo.
Yeah.
Mbona ila yeye anacheka?
Yeah, alikuwa na take longer, alikuwa na take longer.
Haya. Manze nakwambia ni nini? Kwani hujui mimi ni vajo na ni vajo jo?
Mm.
Naambia pia mimi ni vajo. Unaona ni kama mimi si vajo.
Tuvajuane. Yeah.
Eh, unajua.
Unataka mvajuane. Yeah.
That was the era ya mavajo you guy jo. Sijui sahii wa mavijana wa young ni how old, but hiyo time bado ka 10 ilikuwa innocent kabisa.
Yeah. So nataka kusema So kuna usolioshwa mpaka what age?
Around tu hapo hivyo. Around tu hapo 10 11.
Yeah, 'cause ukishaanza kutoa fudhi alafu osho unajua uko like, hauoni mimi ni mwanaume.
Mm.
Mimi kwa nini unanitendea Kiebrania? Mimi ni mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa sasa shida ni vile kwa nasema, wewe try kumagine umekuwa kwa kabasin, umesimamishwa,
Mm. Mm.
Mm.
unaoshwa alafu kadem kapita steady jo. Alafu hiyo unajua hiyo ni umevunja sheria nyingine. Unajua utatandikwa.
Eh,
Eh.
Kwa nini uko na fikra za kijinga hii?
no.
Fikra za kijinga gani? Nature na nini? Nature na Kiswahili inaitwa?
Eh. Eh. Eh.
Hii ni nature tu.
Eh.
Mungu unajua watu gani? Mungu ameamua kabla nikufe lazima niache mbegu.
Oh, maumbile.
Yeah, jo. So wacha turudi kwa hii raya yenyu.
Ah.
Sijui kwa nini mna escape hii raya yenyu.
Mm. Mm.
Kuna hii raya yenyu ile ilitendewa Kiebrania.
Mm.
Mm.
So mnafikiria
Hiyo raya ya sodomy.
yeah.
Mm.
So unafikiria kaliendaje jo?
Hapo hivyo unajua ukipatana na mwalimu, Mwalimu tu vizuri tu, akuondoe tu vizuri.
Yeah.
Hapo unarauka ukisema methali you guy.
Yeah.
Mm. Hapo ni unaamka tu na cha mtaka cha uvunguni you guy.
Lakini huko nataka cha mvunguni.
Eh?
Yeah.
You guys ndio maana huko nataka. Wewe vile jua, nilikuwa nimaliza kuosha gari. Sikuwa nataka cha uvunguni. Ai. Acha niwaeleze. Nikapewa soda. Na unajua sijui ni kwa nini sikufikiria, sababu hata mimi nilikuwa napewa wasichana soda.
Yeah.
Alafu nawaonesha cha uvunguni.
Yeah.
Nakuambia niliamka.
Yeah.
Nilishuta nikasikia kwanza suruali iko na maji. Nikajua bora.
Yeah. Yeah.
Nikashuta mara ya pili nikasikia suruali imepata maji. Nikaenda kujiangalia kwa bathroom ile ya kioo.
Yeah.
Nikapata nimetendewa. Kiibrania baya.
Yeah.
Kutoka hapo nikaenda polisi. Polisi nao badala ya kuniambia ati niandike statement, wakaniambia niandike insha. Ndio ujue hata sasa ukishakuwa na mwalimu unakuwa mwalimu. Siku sitakayo sahau nikaanza.
Yeah. Yeah.
Mm.
Adwa.
Mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.